Okay, basi leo tutajifunza jinsi ya kufanya uhamisho wa jina la mshiriki. Nitakuja kwenye member, nitakwenda kwenye transfer. Hapa ndipo tunaposhughulika na uhamisho. Alafu nitabofya mahali hapo. Nikibofya hapo itaniletea transfer history, itaniletea transfer to a church, itaniletea transfer out of a church. Sasa hivi vitu vinahusika na nini? Hapa kwenye transfer history ni taarifa za majina ya watu ambao aidha wamehamishwa kutoka kanisani au wamehamia kuingia katika hilo kanisa. Lakini kwenye transfer to our church ni kuhamisha jina kutoka kanisa fulani kuja katika kanisa letu husika. Na ili kufanya hiyo process nitakuja hapa kwenye church, alafu nitaandika kanisa husika ambalo ninahitaji kumhamisha mtu kutoka kanisa hilo. Labda niseme Chome, na nikisearch hapa kanisa husika litakuja, nitaliselect hilo kanisa. Nikiliselect nitaandika jina la mtu ambaye ninahitaji ahamishwe, nitasearch. Nikishabofya searching itaniletea majina hayo husika. Nitachagua jina la mtu ambaye ninataka ahamishwe, alafu nitasema include. Nikibonyeza hapo itaniletea hilo jina namna hiyo hapo, na hapa nitaingiza tarehe baada ya kufanya mawasiliano na wale watu kule kuwa wamepitisha hilo jina, basi sisi tutaingiza hapa tarehe ya kumpokea, alafu siku ambayo tumepitisha jina lake tutaingiza minute number, na baada ya hapo tutabofya accept. Nikibofya accept, hilo jina tayari prosesi yake ya kuomba ushirika inakuwa imekamilika. Sitabofya hapo mahali kwa sababu hatukusudii kabisa kumhamisha huyu mtu. Na ninaweza nikafanya kitu kingine tena. Naweza nikafanya kitu kingine pia, kumtransfer mtu kutoka katika kanisa letu. Na ili kumondoa mtu kutoka kanisa letu au kumhamisha mtu kutoka kanisa letu, inatakiwa kule katika kanisa anapokwenda wawe wamemuomba kwa process ambayo tumeifanya. Wakishamuomba, mimi nikija hapa kwenye transfer out of our church, na makarani tunatakiwa kuwa tunatembelea sana hii sehemu, ili kama jina la mtu limeombwa basi asije akakaa muda mrefu. Jitahidi angalau kila wiki uingie katika ACMS. Nitaliona jina lake hapa. Kwa hiyo nikishaliona tutalisoma kanisani kwa utaratibu unaotakiwa. Baada ya hapo nitakuja kuingiza tarehe na ajenda kama ambavyo tumefanya hapa kwenye kuomba jina lake. Mahali hapa hiyo option itajitokeza, na baada ya kuwa tumefanya hivyo itakuwa ni jambo zuri sana. Utaconfirm au uta accept na jina hilo uhamisho utakuwa umekamilika. Basi ninashukuru kwa kusikiliza, tuonane katika kipindi kinachofuata. Kumbuka kila unapomaliza shughuli zako, basi exit ili mtu mwingine asiingie katika system akatumia jinsi ambavyo wewe hautaki.